Nombo, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, nashughulikia masuala ya elimu msingi ambayo inajumuisha elimu ya awali, elimu ya shule za msingi na sekondari, lakini pia na vyuo vya ualimu na vyuo vya ufundi stadi. Leo kama ilivyokuwa tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba Tanzania tujichunguze na kutafakari upya juu ya mitaala yetu. Basi kwa siku ya leo tumetimiza maagizo hayo kwa kuwaita wadau mbalimbali wa elimu tuweze kukutanika hapa Mlimani City kwa ajili ya kuweza kupokea maoni yao, jinsi gani wanaona tunaweza kuboresha mitaala ya ngazi hizo ambazo nimezielekeza. Tunashukuru kwamba wadau wengi wamejitokeza, na hii kwetu ni thibitisho kwamba wadau wengi wa Tanzania wanathamini elimu, lakini pia walikuwa wako tayari kutoa maoni ya namna ya kuboresha mitaala yetu. Mibaya, ila kuna changamoto chache katika utekelezaji wake, na kupitia maoni hayo ambayo tumeyapata yataingiza katika kutengeneza mtaala pale inapowezekana, lakini pia kuboresha utekelezaji wa mitaala hiyo ili tupate wahitimu ambao wana ujuzi unaotarajiwa katika soko la ajira, lakini pia kuzingatia maendeleo ya taifa hili, lakini pia kuzingatia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote waliotupa michango, lakini tunasema mkutano wa leo ni mwanzo tu wa majadiliano haya, kwa sababu tayari tumeshapanga mkutano mwingine Dodoma ambao pia itahusisha wadau wengine wa elimu katika ukanda huo, na ninawakaribisha sana kushiriki. Pamoja na kwamba tunawaita wadau mbalimbali kukaa katika chumba kimoja kujadiliana masuala hayo, tuna namna mbalimbali tumeziandaa za kupokea maoni hayo. Kuna njia za kimitandao ambako mtu anaweza akatoa maoni yake, lakini pia imetengenezwa fomu ya kitehama ambayo inaweza kuwafikia wengi ambao wanaweza kupata mtandao na kuweza kujaza taarifa ambazo tunazihitaji kutoka kwao. Lakini pia tutaandaa application, program tumizi ambayo itaweza kusaidia hata wale ambao hawana uwezo wa kununua bando waweze pia kutoa mawazo yao. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania kupitia namna mbalimbali ambazo tumeziandaa, tunawaomba nanyi pia mshiriki katika kutoa mawazo namna ya kuboresha mitaala yetu. Hii ni kwa sababu elimu ya Tanzania haitengenezwi na wizara peke yake. Elimu ya Watanzania inatengenezwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kutoa maoni juu ya mitaala yetu.
Aya, tayari mkuu wangu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Germana Mulao, afisa elimu wa mkoa wa Iringa na ni mwenyekiti wa maafisa elimu Tanzania chini ya umoja wetu REDEOA. Leo hii tumekutana hapa Mlimani City tukiwa na lengo la kuweza kujadili kufuatia maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alituambia tufanye tathmini ya kuhusiana na mtaala wa Tanzania. Basi leo kwa heshima kubwa kabisa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wameweza kuandaa mkutano huo wa wadau ambao sisi kama maafisa elimu Tanzania pia tumepata nafasi ya kuwakilisha katika mkutano huu. Na katika mkutano huu wa wadau, kwa kweli kabisa kabisa kimsingi ni kwamba tumeweza kufahamu na sisi kama wataalamu tunaujua jinsi mtaala wetu wa Tanzania ulivyo na jinsi ambavyo tunautekeleza kuanzia katika ngazi ya elimu ya awali, elimu msingi kwa maana elimu ya awali mpaka ya kidato cha 4, lakini pia na kidato cha 5 na cha 6. Na katika mtaala huu kwa kweli lazima tujivunie kwamba Tanzania tuna mtaala bora sana, ambao na huo mtaala wetu bora umesheheni kila aina ya skills na maarifa ambayo mtoto mwisho wa siku anaweza kupata. Lakini pamoja na uzuri wa mtaala wetu, tumeona kwamba kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zikiweza kutatuliwa zitaweza kufanya mtaala wetu uweze kuwa bora, na hata kilio kile cha wananchi na watu mbalimbali kuhusiana na mtaala kitaisha. Mojawapo tumeona kwamba ni jinsi gani kuna baadhi ya maudhui yaweze kuongezeka ili basi iweze kwenda na karne ya sasa ya sayansi na teknolojia, ili tuweze kupata wanasayansi wazuri, lakini pia watoto wetu ambao wanaweza kujiajiri, kuajirika katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lakini pia tumeona kwamba katika swala lingine ya maudhui Ni jinsi gani tutaimarisha mtaala wa elimu ya awali ambao kimsingi ndio unawezesha watoto waweze kukua na kupata ufahamu wakiwa bado wadogo. Na la tatu ambalo tumeliona ni kwamba je, katika utekelezaji wa mtaala kuna mambo gani ambayo pia yakiboreshwa yanaweza yakasaidia? Kwa mfano, limeangaliwa swala la, wengi wamezungumzia swala la walimu kwamba lazima kuwe na walimu wa kutosha ili waweze kufundisha wanafunzi katika kupitia ile competence based. Lakini la pili, katika utekelezaji wa mtaala lilionekana swala la miundombinu. Je, miundombinu inakidhi kuweza kwa wanafunzi waweze kukaa vizuri katika chumba kimoja cha darasa, mwalimu aweze kuwafundisha vizuri, waweze kufanya mazoezi ya kutosha. Miundombinu yetu je ikoje? Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu pia unahitajika ili kuwezesha kwamba kwanza kuna kuongeza miundombinu, lakini kuiboresha ili iweze kufanyika kwamba waweze kufanya vizuri. Na eneo la tatu, katika utekelezaji wa mtaala, ni jinsi gani ambavyo walimu wetu na wao waweze kufundisha kutumia competence based approach, ambayo hiyo inamlenga mtoto. Sasa mtoto awe ndio center, awe ndio center ya ujifunzaji, na mwalimu awe ni mchocheaji ya yale ambayo mtoto anapaswa kujifunza. Kwa hiyo na yenyewe inahusu walimu pia, walimu, uandaji wa walimu, lakini walimu wanapokuwa kazini wawezeshwe vipi ili waweze kukidhi. Na eneo lingine la nne ambalo pia limezungumzwa na wadau wengi ni swala la upimaji. Je, upimaji wetu tunaofanya unaendana na hii inayoendana na hii mtaala uliopo wa competence based, au bado tunaangalia zaidi matokeo kwamba mtoto amepata A. Je, au huyo mtoto aliyepata A anaendana na jinsi alivyoanza A? Je, tunapofanya assessment tunaianzia mwisho kabisa kwamba mtoto mwishoni ndio anafanya mtihani na ndio anahesabika kama amefaulu, au tunamwangalia kuanzia mwanzo jinsi ambavyo practical zile anazozifanya zinampa grade zozote? Mpaka wengine wameona kwamba je, mpaka wengine wamesuggest kwamba kwa nini 60% isiwe yale ambayo mtoto anajifunza, 40% ndio yabakie kwenye nani ya mwisho, mtihani wa mwisho, ili kusudi sasa yale ambayo mtoto anayafanya kama practical pia yaweze kuchukuliwa kama ni sehemu ya mtaala. Lakini na mwisho tumeona kwamba pia swala la usimamizi kwa ujumla, sisi kama viongozi wa elimu tunapaswa kuwa wasimamizi wa karibu wa masuala ya elimu ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo kweli mtaala wetu huu unasimamiwa na unatekelezwa ipasavyo. Na la mwisho kabisa, upatikanaji wa vitabu. Vitabu viweze kupatikana vya kutosha vya kuwezesha watoto wetu waweze kujifunza kutumia darasani, lakini hata wanapokuwa nyumbani waweze kutumia vitabu pia. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kikao kikubwa kizuri, kwa participants washiriki walikuwa wengi sana, wanakaribia 700, wametoa mawazo mazuri sana ambao na sisi kama wataalamu wa elimu kwa kweli tumefurahia sana kikao hiki.
Mimi naitwa Fika Mwakabungu, ni mkurugenzi wa mafunzo ya mitaala Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa kweli kongamano hili jinsi tulivyoliandaa na michango ya watu kwa kweli hatukuitegemea. Tunaona kwamba michango ya watu imekuwa very positive, watu wamekuwa wawazi kuongelea mitaala, kuongelea elimu kwa ujumla ya Tanzania, na sisi kama watu wa kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania tumeona kwamba mitaala ni mizuri. Kinachohitajika zaidi ni namna gani watu waweze kupata elimu ya kutekeleza mitaala. Kwa hiyo haya maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa wadau nafikiri yatakuwa chachu ya sisi kama wataalamu wa mitaala kukaa na kuitafakari kwa namna gani masomo yatapungua au masomo yataongezeka, kwa sababu wadau wametoa mawazo mengi na bado tutaendelea kuchukua haya mawazo. Kwa hiyo cha muhimu tu kwamba tuendelee kupokea mawazo, alafu tuje kukaa na wataalamu mbalimbali, kwa sababu hatutajifungia. Tutaita tena wataalamu wachache kuweza kuweka zile tunaziita themes ili watoto wetu waweze kujifunza. Kwa kweli mkutano umekuwa uko very productive. Watu yani mpaka muda ulikuwa unaona hapa muda ulikuwa hautoshi. Watu walikuwa wanataka kuchangia. Kwa hiyo tumefurahi sana mwitikio wa wadau umekuwa mkubwa. Tumeona jinsi wadau walivyokuwa na kiu namna gani wanataka mabadiliko au maboresho katika elimu yetu ya Tanzania.
Ya, kwa majina Hili mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya burudani na matangazo kuhusiana na jukwaa hili la kupokea maoni ya wadau juu ya uboreshaji wa mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Kimsingi kama taasisi ya elimu tunashukuru wadau kwa kufika hapa Mlimani City Dar es Salaam kutoa mawazo yao, maoni yao, nini kiwemo kwenye mtaala wa elimu ya awali, msingi na sekondari, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza chakula kizuri kwa ajili ya Watanzania wote. Tunaposema chakula kizuri, maana yake ni kwamba tutengeneze watoto wetu ambao watapata elimu yenye stadi mbalimbali za ujuzi, na hasa kwa kuangalia karne ya 21 ambapo tunasisitiza mahili zile za tunaita ubunifu, mawasiliano, na ile tunaita tunduizi, zile fikra tunduizi na kadhalika. Sasa hivi vitu vyote vikiwemo kwenye mtaala, kimsingi mitaala yetu tayari ina hizo mahili, isipokuwa tunataka tupate pia maoni nini pengine kinakosekana au ni njia gani itumike kufanya hii mitaala yetu iweze kuwa na ladha nzuri zaidi, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza Watanzania ambao wataingia kwenye soko la kujiajiri lakini pia kuajiriwa. Kimsingi mitaala yetu ni mizuri kama ulivyosikia maoni ya wadau, lakini tunaamini kabisa kwamba kadri tunavyokaa na kubadilishana mawazo mitaala itaboreshwa na kuwa mitaala mizuri zaidi kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Bado tunaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kuboresha mitaala yetu ya elimu, kwa sababu leo ilikuwa ni ufunguzi, lakini pazia la kutoa maoni bado litaendelea kuwepo, na kama ulivyomsikia Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako kwamba bado tutaendelea kuwa na jukwaa jingine ambalo litafanyika wiki lijalo kule Dodoma.